Yes, yo, bana, I hope uko poa kabisa kwa sababu wewe ndio mshikaji wetu nambari moja kabisa kupata habari zetu wa kwanza kabisa kupitia Uni Media kwenye YouTube. Ukiandika pale Uni Media, ukisubscribe na kugusa kengele utakuwa umetisha kinoma noma kwa sababu habari zote na maupdate yote tunakudondoshia pale nambari moja kabisa au vipi? This is how we do kwenye Uni Trends mida hii hapa tumepata story kali ambayo obvious ukisikiliza lazima unyenguke kidogo au vipi? Hii ni kuhusiana na familia kubwa ya Wasafi, WCB Classic au vipi, Wasafi Classic, ambapo tunajua kwamba Wasafi bwana huwa waishiwi lao, yani wakiamua kufanya lao basi huwa wanaendaga direct na huwa wana mada ile mbaya au vipi? Sasa imekuwa ni takriban kama siku 2 sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akitweet kwenye Twitter yake akiandika kwamba msanii mpya anaweza kutambulishwa muda wowote au vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashtua wengi sana kuanzia majuzi, lakini pia leo hii pia amepost kwenye Instagram yake, lakini pia Twitter aliandika vile vile, anakwambia it's a big day au vipi? It's a big day kwa Wasafi, lakini pia for introducing a new WCB Wasafi member tomorrow. I'm more than excited. Aka hashtag WCB for life, aka hashtag pale Wasafi, aka hashtag Lion said that, aka hashtag Simba kasema, lakini pia akawatag pale Boomplay Music TZ. Sasa soge ama story ambazo zipo ni kuhusiana na nani ambaye atakuwa signed pale WCB Wasafi. Yani hiyo talent mpya ambayo anaizungumzia ni talent ya nani nani nani. Sasa kwenye vichwa vya watu na kwenye akili iliyopo yupo bidada Zuchu pamoja na Hanstone, na tunajua Hanstone sasa hivi imekuwa ni long time kweli kweli, yani ni muda sana tangia ametoa hit song na tangia ametoa ngoma zake za mwisho mwisho ni imekuwa muda mrefu sana, na ikasemekana kwamba baada ya ukimya wake wa muda mrefu sana huenda akaenda kulamba dili pale WCB Wasafi. Sasa mimi na wewe hatujui, tusikilizie mpaka hiyo kesho ambapo wataweza kumintroduce msanii mpya, tuone je atakuwa ni Zuchu ama atakuwa ni Hanstone. Lakini pia ikumbukwe Zuchu ni bidada ambaye amekuwa karibu sana na kina Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa karibu sana na familia ya Wasafi. Lakini tunaona pia kwenye project ya Superwoman ameplay part kubwa sana pale, na inasemekana kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwenye kuandaa ile project in terms of kuandika pamoja Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kazi ambayo inawashtua wengi sana. Au pia Zuchu yuko poa kabisa, lakini pia ukimtazama Hanstone kwa upande mmoja ama mwingine, Hanstone yuko fresh sana au vipi? Kwa hiyo ni talent ambazo zinakuja kukutana na vipaji vikubwa ambavyo tayari vishakuwa signed pale WCB. Ukimzungumzia Rayvanny, ukimzungumzia Lava Lava, ukimzungumzia Queen Darleen, ukimzungumzia Mbosso, lakini pia ukija hapo unakutana na kichwa kikubwa ambacho sasa hivi hakipo tena WCB. Namzungumzia Harmonize kwa sababu Harmonize ndio ilikuwa sign ya kwanza pale kwenye nyumba ya Wasafi, lakini sasa hivi hayupo Harmonize. Aliyebaki pale kwenye familia ni Rayvanny, Mbosso Khan amebaki pale, Queen Darleen amebaki pale, Lava Lava. Sasa kesho wanaongeza kichwa kingine, yani kukamilisha idadi ya watu watano ambao walikuwepo kwenye familia. Sasa hatujui ni nani. Kazi ni kwetu kuendelea ku stay tuned kwenye kurasa zetu za kijamii, andika pale Uni Online TV kwenye Instagram, lakini pia ukiandika Uni Media kwenye YouTube na kusubscribe, lakini pia kugusa kengele utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu huko ndo tunapokutana kuweza kufanya mambo yote ya msingi na kuweza kupeana ma story kibao kama hapa anaofanya poa mitandaoni. Usiumize sana kichwa, endelea kukaa na sisi kupitia hapa pa Uni Media kwenye YouTube. Yeah, go by the name Chance TZD. This is my name. Instagram pia natumia Chance TZD. Sasa unaanzaje pia kukosa kunisikiliza na kunifuatilia? Let's go. This is how we do.